Mgunda kutoka Mashujaa rasmi ametambulishwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Maneno yalikuwa ni mengi sana hapa mara baada ya Selemani Mwalimu kutambulishwa pale Jangwani. Tuko na mbukuzi wa soka, karibu tupate tathmini ya kiufundi kabisa kutoka kwa mbukuzi Hamisi Kabwe. Kwema ndugu yangu?
Kwa Mangwale, mambo yandaje?
Safi, kwa vizuri ndugu yangu.
Ah, nipo vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Bwana mnyama Simba ni kama amepata mbadala wa Selemani Mwalimu. Tunaweza tukasema mnyama amepata chuma kweli kweli, Ismail Mgunda.
Tukisema amepata chuma kweli kweli, tutakuwa kwanza tunakosea. Tukisema amepata chuma kweli kweli, hapo tutakuwa kidogo tunakosea.
Chuma kweli kweli hapa.
Lakini tukisema kwamba amepata mbadala, yes, mimi naamini amepata mbadala. Amepata mbadala na kwa gharama ambayo inastahili. Sio vizuri eh? Kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao hawakukubaliana kabisa na dili la Suleiman Mwalimu na Wydad Casablanca ambavyo walivyowataka wawapige Simba. Sio vizuri eh? Kwa bahati mimi nilipata kutumiwa details nzima la dili ya Suleiman Mwalimu kwamba walikuwa wanahitaji bilioni 1. Can you imagine? Sio vizuri eh?
Bilioni 1 ya mkopo hiyo.
Bilioni moja mkopo, haiwezekani bro. Sio kwa maana signing fee, mshahara na vitu vyote, yani lile dili zima lingecompensate. Yani sio kwamba alikuwa anataka, lingecompensate bilioni 1 kwa mwaka mzima. Haiwezekani. Sio vizuri eh? Mimi sikukubaliana na hata mimi kiukweli niliunga mkono viongozi wa Simba. Nikasemaje? Nikashauri ya kwamba hapa katikati tumeona kwenye ligi yetu kuna wachezaji ambao walikuwa na kiwango kizuri, sio vizuri eh? Tena ni wachezaji ambao wana vipaji vikubwa, pengine kulingana na Suleiman Mwalimu na wengine pia kumzidi, sijui vizuri. Nikatolea mfano Maabadi wa Coastal Union ya Tanga, lakini nikatolea mfano wa Ismail Mgunda wa Mashujaa, nikatolea mfano wa Paul Peter Kasunda. Kama unakumbuka interview yangu ya kwanza, nikasema Simba kama wanaona Suleiman Mwalimu anawasumbua waende kwa hao watu, sio vizuri eh?
Nakumbuka.
Nikaweka first priority yangu, mtu wa kwanza, mchezaji wa kwanza kumweka, nakumbuka niliweka Maabadi wa Coastal Union. Ana nguvu, ana uwezo mkubwa sana wa kufunga, sio vizuri eh? Yaani ana uzoefu kwa kifupi wa kucheza hii ligi. Amekaa muda mrefu sana pale Coastal Union. Lakini wa pili nikamweka Paul Peter Kasunda wa JKT Tanzania. Uzoefu na yeye alitoka Dodoma Jiji, nakumbuka alifunga magoli 8 kama sio 9 hivi. Msimu uliopita pia akiwa na JKT Tanzania. Nafikiria ndio JKT Tanzania, Paul Peter anafunga magoli 8. Alafu watatu nikamweka Mgunda. Kwa nini Mgunda nilimchagua? Kwa sababu ya uzoefu wake. Unajua Mgunda hajafanya vizuri akiwa na Mashujaa msimu uliopita kwa sababu alikuwa anasumbuliwa na majeraha. Sio vizuri eh? Alifunga goli 1 kwenye mechi 10. Lakini Mgunda nilimuona akiwa EF bila vizuri eh? Tena performance ya hali ya juu sana. Na ndio iliyomfanya akasajiliwa kwenda AS Vita ya Kongo. Sio vizuri.
Kutoka Vita AS Vita.
Mgunda alitoka EF. Baada ya kutoka EF alisajiliwa na AS Vita. Tena Simba alikuwa anamtaka muda mrefu. Lakini akaopt kwenda wapi? AS Vita.
AS Vita.
Alipotoka AS Vita ndo akaja wapi? Akaja Mashujaa. Kidogo hakuwa na msimu mzuri kutokana na nini? Na majeraha. Sio vizuri. Lakini alienda Kongo akacheza kidogo, hakudumu kwa muda mrefu, akawa amerudi huku. Sio vizuri. Simba wakawa wamemuhitaji msimu uliopita. Wajaribu kupush sana deal yake, lakini naona hawakufikia makubaliano vizuri, ikabidi waende kumchukua Suleiman Mwalimu kwa mkopo. Sio vizuri. Lakini pili, msimu uliopita huo huo, kwa kuzingatia kwamba Suleiman Mwalimu alicheza Simba na hakuwa na performance mbaya sana wala hakuwa na performance nzuri sana, kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanaongoza kwa kulalamikiwa na mashabiki wa Simba alikuwa ni Suleiman Mwalimu. Uongo kweli? Yaani tuwe wa kweli, kwa sababu kuna vitu vingine watu hawapendi kuongea ukweli kwa sababu ya kuoneana aibu. Hapana, mimi siwezi kuacha kuzungumza ukweli. Ni miongoni mwa hata sisi wenyewe wachambuzi tulikuwa tunasema anakosa sana magoli. Nafasi Simba alikuwa anatengeneza anakosa sana magoli. Inawezekana ni kwa sababu ya ubora aliokuwa nao wa kujiposition, lakini pili hakuwa na utulivu sahihi. Yeye pamoja na Prince Dube walikuwa wanashindana kukosa magoli. Si vizuri? Kwa hiyo kama unaenda kumpata Ismail Mgunda akiwa fit, akiwa na uwezo, anaweza akakupa kitu bora. Ni mzawa, aigharimu Simba vibali, si vizuri?
Ni mshahara na signing fee. Tena mshahara wenyewe kwa tetesi nilizozipata ni milioni 7 na something humo 6, tusitaje fedha za watu sana, sio vizuri Sio vizuri, lakini wamempata kwa bei gani? Ukijumlisha usajili mzima ni kama milioni 150. Sasa fikiria kutoka milioni 150 yani kwa mchezaji mmempata kwa milioni 150, mnamiliki anakuwa wa kwenu, sijui vizuri Mnamiliki anakuwa wa kwenu, na akija akionyesha performance nzuri, mna nafasi ya kumuuza, au uchukue mchezaji akompensate karibia bilioni 1 kwa mwaka, alafu baada ya hapo mnamrudisha. Haimaanishi kwamba Suleiman Mwalimu ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri sana Suleiman Mwalimu. Lakini ambacho tunachokizungumzia hapa ni Wydad Casablanca kujinufaisha na club zetu kujitengenezea wao fedha. Yaani hapa Wydad ndo alikuwa anafaidika. Achana na kipaji cha Suleiman Mwalimu. Achana na Yanga kumchukua Suleiman Mwalimu, anaweza kaenda akafanikiwa kwa sababu ni mchezaji mzuri. Yaani sijui tunaelewana vizuri. Ambacho sisi tulikuwa tunakataa ni Wydad kujinufaisha kwa sababu ya ushindani uliokuwepo kati ya Simba na Yanga. Kwa sababu unajua wanasema vita vya panzi furaha ya kunguru. Sasa kunguru ndo alikuwa Wydad Casablanca.
Wydad Casablanca.
Alafu vita vya panzi ndo alikuwa Simba na Yanga. Katika kuonyesha umwamba nani atamchukua Suleiman Mwalimu, wakajikuta wanatajiwa hela nyingi ambazo kiuhalisia ukilinganisha thamani tu ya mchezaji, lakini pili kwa namna ambavyo ilivyo ni ngumu sana wewe kuweza kutoa hiyo fedha, afu baadaye mchezaji anarudi kule kule kwenye ile klabu. Kwa hiyo mimi ninachowasifu Simba kwa kumchukua Ismail Mgunda ni kuendana na mahitaji ya kitimu. Yaani usitumie hela tu kwa sababu una hela. Kaka, hata kama ni wewe, tuongee ukweli. Wewe unaweza ukawa na hela lakini huwezi kuitumia pasipokuwa na matumizi sahihi.
Ya kweli.
Si bila vizuri eh? Yaani unatumia tu kwa sababu mimi nina hela, ngoja nitumie. Mimi nina hela, mimi tajiri, ngoja nitumie tu. Hakuna kitu cha namna hiyo bro.
Hakuna kitu cha namna hiyo ya.
Lazima hela yako uitumie kwa nini? Kwa nidhamu. Na unajua kwa nini unasikia tu mimi nina hela anatumia tu ili mradi?
Ya kweli.
Kwa sababu unajua si mpira wetu wa Afrika bado kuna kitu hakijawekwa sawa. Unajua Ulaya ili kuna ndi kupunguza haya matumizi ya fedha kiholela holela na kujaribu kudhibiti fedha zinazotoka nje, kwa sababu huwezi kujua fedha zinazotoka nje zinatoka kwa nandi, kwa zinatokea wapi, yani vyanzo vyake ni vipi, sio vizuri, kwa sababu mpira ambao unaruhusu fedha kutoka nje ni hatari sana, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakachukua fedha kutoka nje wakaingiza kwenye mpira kwa ajili ya kuzitakatisha.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri. Hiyo scandal ilimkuta huyo huyo aliyewahi kuwa rais wa Wydad Casablanca. Hiyo scandal iliwahi kumkuta aliyewahi kuwa rais wa Wydad Casablanca, anaitwa Said Nasri.
Wa Wydad.
Ujue mpaka leo amefungwa miaka 10 ujue. Sijui vizuri. Sasa sijui kama walimtoa kwa sababu ni mtu mkubwa. Na ndio chanzo cha Wydad Casablanca kuyumba. Watu hawajui tu. Baada ya Said Nasri kuondoka Wydad Casablanca, akaja Hisham Antimeena, ndio Wydad ikayumba. Ndio kaja sasa hivi huyu Ibrahim Al-Asri, kocha wa na ndiye president wa Wydad Casablanca. Lakini chanzo ilikuwa ni yule yule alikutwa na ubadhirifu wa fedha, alikuwa anasafirisha madawa ya kulevya, sijui bwana vizuri. Kwa hiyo Wydad unakuta anasajili wachezaji wengi na kadhalika, na hakuna kitu kinachoitwa financial fair play. Light kama kungekuwa kuna kitu kinaitwa financial fair play, na kuhakikishia Yanga wasingetoa ile fedha kwa Suleiman Mwalimu, ile fedha yote vile.
Bilioni 1.
Haiwezekani. Kwa sababu ile inakubana utumie hela ambayo inatokana na chanzo cha mapato ya klabu, kitu ambacho ukiangalia kwa vilabu vyetu sisi, mapato ya klabu, tuongee ukweli, wewe unajua Ngwale, mapato ya klabu kama klabu yanayoingizwa kupitia klabu ni shilingi ngapi? Kama hawategemei fedha kutoka nje kwa mabosi. Kwa fedha za mfukoni,
Hazitoshi.
yani fedha za mfukoni kwa watu ndio zinafanya hii jeuri inakuwepo, kutumia fedha kiholela holela. Lakini ukija sasa kwenye msingi wa mpira wa miguu, Simba walikuwa sahihi kulikataa dili lile, yani bilioni 1 kwa mwaka mmoja, alafu mchezaji wa mkopo. Simba walikuwa wako sahihi, na haina maana kwamba eti Yanga wamemchukua mchezaji wa kawaida au mchezaji mbovu au nini, hapana. Ila kwa nini wanufaishe watu? Kwa nini wanufaishe watu? Kwa nini wanufaishe wale Wydad Casablanca ili iweje?
Sio vizuri. Kwa hiyo Simba walichokifanya kwenda kwa Ismail Mgunda nafikiri ni kitu sahihi, fedha halali, na anaweza akaja akakupa msimu bora, akakupa kitu bora zaidi, ukabaki unashangaa. Na wewe sasa ukamchukua Ismail Mgunda ukamweka sokoni na akakupa fedha nyingi zaidi. Ni mchezaji mzuri. Mimi naamini ni mchezaji mzuri, na kwa sababu ni mzao, mimi nitampa nafasi. Yaani bado nitampa nafasi ya kumuona afanye vizuri, afanye vizuri zaidi na zaidi. Ni mzawa. Umeelewa vizuri eh? Na nafahamu ubora wake ni mzuri kwenye kucheza aerial balls, mipira ya vichwa, lakini ana nguvu, ana uwezo wa kupiga sana.
Sawa sawa.
Yaani ni mtu ambaye ukimpa nafasi mbili tatu anapiga kweli kweli. Sio vizuri. Sasa kwa timu ambayo muda mwingi inamiliki mpira kama Simba Sports Club, muda mwingi inawashambulia wapinzani, kwake ni advantage, tofauti na Mashujaa ambayo ni ball wanasema ni nini ile, timu ambayo inacheza mpira mrefu nini, jina limenitoka kidogo. Power play. Yaani Mashujaa walikuwa ni power play. Tena kocha alikuwa Julio kama unakumbuka, sio vizuri, Salum Mayanga, makocha waliopita pale ni makocha ambao wanacheza ile pira refu. Limefika bu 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 pu limekukuta, ukutana nayo. Sometimes unahangaika watu mpaka wana possess na nini. Sio vizuri. Lakini unapoenda kucheza club kama Simba, tukiwa wa kweli kabisa, unapoenda kucheza club kama Simba, unaenda kucheza kwenye klabu ambayo itakufanya muda wote wewe upate mipira. Kwa hiyo una jukumu la wewe sasa kuonyesha. Kwa hiyo ni deni pia kwa Ismail Mgunda ya kwamba kaenda kwenye klabu ambayo muda mwingi itakuwa ina umiliki wa mpira, muda mwingi itakuwa inamtengenezea nafasi, na kwa sababu alishaonyesha huo uwezo wa kufunga kwa kutumia kichwa, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kutap in, sio vizuri, inabidi aonyeshe. Si tunaelewa vizuri Mbwale?
Sawa sawa.
Kwa binafsi kwangu mimi nafikiri Simba amepata mchezaji mzuri ambaye ana uzoefu wa ligi, kacheza kwa muda mrefu. Kikubwa na cha msingi asisumbuliwe tu na majeraha.
Basi.
Sijui bila vizuri, asisumbuliwe na nini? Na majeraha.
Na majeraha.
Kama asiposumbuliwa na majeraha, I trust goals 10, 15 kwa msimu.
10 plus.
Yes. Kama atakuwa clinical enough, anawapa Simba vizuri sana, alafu mwisho wa siku watasahau. Ila wawe na uvumilivu kwa sababu mashabiki wa Simba tumeona wamekosa uvumilivu kabisa. Kila mchezaji akaletwa pale wanamkataa.
Wanamkataa.
Kitu ambacho mimi nafikiri sio sawa.
Sawa, mnyama pia alikuwa na muhitaji Paul Peter Kasunda kutokea pale JKT. Dili lake limefikia wapi mpaka sasa?
Na kama nilivyotaja huko mwanzo, niliweka scouting yangu na kweli Simba wakaenda kufuatilia kweli hao wachezaji. Paul Peter Kasunda naye alikuwa anamhitaji. Mara ya kwanza swala lilikuwa ni fedha. Subira vizuri, tena pale pale. Unajua Ngwale, ukiwa na shida na ukiwa unahitaji kitu, mtu akajua una shida na unahitaji kitu,
Lazima apande dau.
lazima akupige, tutatafuta sababu sehemu ya kukupiga, kwa sababu anaona wewe una uhitaji wa kitu fulani, yani lazima tu akupige.
Kupiga.
Sijui vizuri. Mara ya kwanza Simba walienda hapa katikati baada ya kelele za Dumbia na nini na nini, lakini baada ya kuondoka pia Suleiman Mwalimu, madili yalikuwa mawili kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, sijui vizuri nilizozipata kwa vyanzo vyangu, sijui vizuri of course naheshimu pia vyanzo vya club, naheshimu, ila vyanzo vyangu mimi viliniambia bwana Ismail Mgunda na Paul Peter Kasunda. Lakini Paul Peter Kasunda swala linalosumbua hapa ni swala la nini? La maslahi. Timu wanataka hela nyingi, sijui vizuri na yeye mchezaji pia anataka hela nyingi. Kwa hiyo akaangalia advantage ni wapi, akaona ni kwa Ismail Mgunda. Kwa ndio maana wakamchukua Ismail Mgunda. Ikaishia hapo. Simba wakamchukua Ismail Mgunda. Mimi chanzo changu kikanipa hiyo story kwamba imeishia hapo. Sijui mara vizuri. Jana nikapata taarifa, jana nimekaa chanzo changu hicho hicho kikaniambia bwana, Simba wamerudi kwa Paul Peter baada ya mechi ya Yanga. Simba wamerudi kwa nani? Kwa Paul Peter, lakini safari hii wamerudi kwa njia ya mtu mwingine, sio wale wa kwanza. Sijui mara vizuri. Hizi ni taarifa ambazo mimi nimezipata. Sasa siwezi kuthibitisha kama ni za kweli ama sio za kweli. Ni taarifa ambazo sisi tunapenyezewa, tunaambiwa. Sasa kama tukiambiwa na sisi tunapata nafasi ya kwa mfano kama hivi, si nilitoa tetesi za Ismail Mgunda na kweli si amesajiliwa.
Amesajiliwa.
Nishatoa tetesi ngapi na kweli zinakuwa ni kweli. Kwa kama hivi tukizipata tunazitoa. Sababu ni tetesi.
Lolote linaweza kutokea.
Lolote linaweza kufanya nini likatokea. Akaniambia bwana Paul Peter, ila Paul Peter sasa hivi wamerudi watu wengine, ila mule mule Simba. Nikataka kujua ni watu gani.
Sio vizuri? Kwa tetesi zilizopo ikasemekana kwamba ni Jayrutty. Umeona eh? Kwa sababu alisikia mashabiki wanalalamika na nini haswa kwa Dumbia na nini, na yeye ikabidi afanye mchakato wa kuingia pale na yeye kidogo amlete mchezaji, kwa sababu ikumbukwe Jayrutty mpaka leo bado anadaiwa na mashabiki wa Simba. Anadaiwa na mashabiki wa Simba kwa sababu miongoni mwa ahadi zake wakati anaingia kama mzabuni wa jezi, ikumbukwe, narudia tena, Jayrutty sio mwekezaji Simba, ni mzabuni wa jezi. Aliingia na ahadi ya kwamba kila msimu atakuwa anasajili mchezaji chaguo la mashabiki.
Chaguo la mashabiki.
Mashabiki msimu uliopita walikuwa wanamtaka Fei Toto, ikashindikana, akamleta Loemba. Inaonekana bado hawakuridhika. Sasa msimu huu inavyoonekana Fei Toto pia dili lake linaweza likaenda kufeli. Sio vizuri kwa sababu mambo ni mengi. Lakini inaonekana Paul Peter anahitajika na wenyewe umeona kuna advantage hapo. Kwa hiyo ili naye labda kutia mchango wake akaona bora afanye nini?
Apita.
Apite kwa Paul Peter. Nikaona ni kweli inawezekana ikawa ni sahihi. Na mimi nikaona kama ni hivyo ni sawa. Mimi nilivyoona kwamba bwana anapitia kwa njia kwamba na yeye kama mzabuni na aliahidi anampeleka mchezaji, nikaona nini ni sawa. Lakini leo asubuhi niliokuja kuyapata ni tofauti. Sijui wenyewe uongozi, sijui wao wanasemaje. Kama ni kweli sio nzuri kwa klabu ya Simba. Kama ni kweli sio nzuri. Kwa hizi taarifa ambazo mimi nilizo penyezewa ya kwamba upande wa nandi wa bodi ya wakurugenzi huku na huku kwa upande wa Jayrutty ni kama vile wanavutana, kuna mpasuko.
Wanavutana.
Ili dili lilipaswa kukamilika kwa sababu JKT walihitaji zaidi ya milioni 300 kwa Paul Peter, na Paul Peter alihitaji zaidi ya mshahara wa milioni karibia 15 plus, tuseme 15 plus. Ndio hicho ambacho huku kwenye bodi ni tetesi jamani, ni tetesi, si thibitishi, ni tetesi kama tunavyotoka tetesi zingine. Si mnaona vizuri eh? Kama ambavyo bodi walihitaji, lakini mwisho wa siku waliona mbona mshahara mkubwa, walijaribu kushusha naye lakini ikashindikana. Si mnaona vizuri? Lakini huku kwa tetesi zilizopo ni kwamba walikubali kumlipa hicho chochote kiasi anachokitaka huyo mchezaji. Si mnaona vizuri eh? Na signing fee. Sasa tetesi zinasema kwamba alienda kuulizwa kocha na kocha akakubali, lakini sina uhakika kama ni kweli au sio kweli. Si mnaona vizuri?
Sawa sawa.
Sina uhakika kwenye hilo, sina uhakika. Ila ninachokifahamu mimi na nilichoambiwa ni kwamba baada ya Jayrutty kumtaka Nandi Paul Peter, ikapelekwa barua kwa uongozi wa Simba ambao unaongozwa na bodi ya nini ya wakurugenzi kupitia kwa CEO. Hawakujibiwa chochote. Kwa dili huku kila kitu mazungumzo yashafanyika na kila kitu fresh. Si mazuri, lakini mambo hayakukamilika. Mpaka tunakuja hivi mchana ikabidi nasikia upande huku wa Jayrutty wakaenda kumfuata Mangungu, mwenyekiti wa klabu. Bwana vipi sisi tunajaribu kufanya hivi, mbona wenzetu hawatupi ushirikiano? Kwa taarifa zisizokuwa rasmi. Zisizokuwa rasmi. Simlazo ikabidi Mangungu ndo aanze kupambana sana yeye. Lakini mpaka hii jioni ninavyokuambia bado dili lilikuwa bado haijafanya nini? Haijakamilika, na kulikuwa hakuna chochote kinachofanya nini? Kinachoendelea kwa upande wa nini? Wa bodi. Ndio baadaye nakuja kuona Magoli anamjibu Farahani ya kwamba JKT hawakukubali kumuuza nani? Mchezaji. Hawakukubali kumuuza. Sijui vizuri. Kwa huo ndio uhalisia. Lakini ukweli ambao nataka tu kusema na kwa chanzo changu ni kwamba kama ni kweli kuna vita kubwa sana, kama ni kweli uongozi wanachokifanya sio sawa.
Kama ni kweli.
Kama ni kweli kuna vita kati ya upande huku wa mwekezaji Mo Dewji na upande huku wa Jayrutty. Upande huku wa mwekezaji inasemekana hawapendezwi na kile ambacho kinachofanyika kwa upande huku wa Jayrutty. Inasemekana. Sijui kama ni kweli, sijui, ila inasemekana. Sijui bila vizuri. Hawapendezwi kwa sababu wanaona kuna nguvu kubwa inatumika huku kwa upande wa Jayrutty pasina kushirikisha uongozi. Yaani yeye kama mzabuni Jayrutty si anahitaji mchezaji kwenda kununua chaguo la mashabiki, alipaswa kwenda kuzungumza na viongozi, apeleke fedha kwa viongozi, wa klabu ya Simba, wao ndo waamue na sio yeye kujiamulia. Lakini inavyoonekana yeye anafanya vitu kivyake, alafu baadaye anakuja kushirikisha nini uongozi. Alafu kibaya zaidi, taarifa zinatoka kwa upande wa mashabiki ambao wako karibu naye na wanampigia chapuo, wakiwaponda hawa huku wa bodi ambapo wako karibu pia na Mo Dewji, wanawaponda kwamba ni bagiri, hawatoi hela na nini, wanaiharibu timu, muda wao umeisha, kelele zimekuwa nyingi. Kwa hiyo huku kwenye bodi hawafurahii ambacho kinachofanyika huku, na wakati wao ndo walimkaribisha nani Jayrutty kama mzabuni wa jezi. Kama angekuwa hawamtaki, ingekuweje? Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hilo ndo sakata lilivyo. Kwa hiyo subiri tuone, lakini uhalisia ndo kwa jinsi ambavyo mimi nimepata pata dondoo dondoo hizo.
Tusubiri tuone.
Sijui kuhusiana na uongozi, sijui wao kama ni kweli. Kama ni kweli nafikiri wanapaswa kuachana na haya mambo.
Sawa, Mbukuzi, nataka tumalize naye. Tumeshuhudia mechi ya Polisi Tanzania versus Azam Football Club. VS imesaidia kwa kiasi gani kwenye mchezo wa leo?
Kaka, VS inatenda haki sana. Mechi ya kwanza jana mimi nimeangalia Dodoma Jiji na Pamba Jiji, mpaka mechi ya mwisho hii leo ya Azam FC na Polisi Tanzania. Kaka, VS ni mkombozi wa mpira Tanzania.
VS
Ni mkombozi wa mpira Tanzania. Kama VS itaendelea hivi, marefari wataendelea hivi, kwa sababu kuna baadhi ya matukio nimeona leo. Kwa mfano kuna tukio la penalti la Polisi Tanzania, Hansi Mabena, lile tukio kama isingekuwa VS alikuwa analiacha lile tukio, na alikuwa analiona. Binafsi mimi nimelipost kupitia ukurasa wangu wa Instagram, alikuwa analiona lile tukio, lakini baadaye VS ikangamua kule kwenye benchi la ufundi la polisi, wakaona, wakaenda kulalamika,
Ngoma ikarudiwa pale.
ngoma ikarudiwa kweli, akaja kaangalia ni penalti, wakaweka tuta, polisi wakachomoa goli 1-1. Kwa hiyo unagundua nini? Unagundua kwamba VS imekuja kuukomboa mpira wetu, tutapata bingwa wa halali msimu huu. Msimu uliopita kama kuna sehemu tulifeli, na mimi naamini kuna timu zilishuka daraja, wakina KMC, wakina nani, kuna bingwa alipatikana ambaye Young Africans, watu walishika nafasi ya pili. Kuna eneo waamuzi walichangia sana hizi nafasi, sio vizuri, lakini VS imekuja kungamua makosa ya waamuzi. Kama kulikuwa kuna rushwa au mwamuzi alikuwa anafanya makusudi, inamngamua vizuri sana kaka mkubwa, sio vizuri.
Kwenye hili Walia Karia anastahili pongezi.
Karia anastahili pongezi, bodi ya ligi, wakina Nasoro Idrisa wanastahili pongezi sana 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 sana, TFF na bodi ya ligi sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sasa wakifanya hao marefari makosa ni wao. Sio vizuri. Yaani wakizipendelea sasa Simba, na kwa sababu nasubiria kuona mechi ya Yanga, nasubiria kuona mechi kwa sababu wao ndo mechi ya Simba. Kwa sababu mara nyingi ndo zinakuwa zina kelele. Tutaona. Sijui mla vizuri. Tunaanza kuona mfano mzuri kwenye mechi ya dabi kwenye ngao ya jamii ya Arajiga. Umeona alitumia VS kidogo ikawa nzuri. Haikuwa mbaya. Sio vizuri. Tunataka tuone sasa kwenye mechi zao. Tunataka tupate bingwa wa halali. Yaani bingwa ukipatikana sio kwa mbeleko ile umebebwa sana, yani unabebwa mpaka tuna huyu kabebwa, acha kubebwa wewe. Tunataka tuone umechukua ubingwa kwa uwezo ule ule. Lakini pili, labda watumie njia nyingine, kuwaonga wachezaji, kuwaonga makocha na nini hapo sawa, wajivunje na nini hapo sawa. Lakini kama ni marefa ama ni uwanjani tutashuhudia, na tuwapongeze Azam FC, wanapaswa kuonyesha, yani tuone. Ila VS ni mkombozi wa mpira Tanzania. Hongereni sana TFF na bodi ya ligi.
Shukrani sana.
Asante sana. Tungekaa hata masaa 200.